Mheshimiwa Rais kwa hizi fedha nyingi ambazo anaendelea kutupa kwa ajili ya kuhakikisha kidato cha kwanza wote wanakuja kukaa madarasani na kila mtu akiwa na dawati lake. Hilo ni jambo la kumpongeza sana Mheshimiwa Rais wetu, sababu tunajua kwenye historia muda mwingi tulikuwa tukifika kidato cha kwanza ni kubanana na mambo ya kukinzana na wazazi. Lakini sisi mkoa wa Dodoma tumejipanga kukamilisha haya madarasa kwa wakati kama ambavyo yeye ametoa hela zake kwa wakati. Ukiangalia kwa ujumla kwa mkoa mzima ujenzi unaendelea vizuri, isipokuwa shule chache ambazo leo tumeamua kuzitembelea zile ambazo tunaona ziko nyuma. Lakini ukitembelea wilaya nyingine nyingi, ukiacha wilaya mbili, mojawapo ikiwa ya Mpwapwa, unakuta madarasa yale yako kwenye ngazi ya kuwezeka, mengine wanaweka dari, wengine wanapiga plasta, ni hatua angalau za umaliziaji. Sasa hizi shule chache ambazo kidogo wanaonekana hawakujipanga vizuri, aidha walimu na watendaji wao, basi tunasisitiza kuwa huu wakati ni wakati wa kufanya kazi. Mheshimiwa Rais anajua kuwa tuko nyuma, anahitaji kuboresha elimu na kufanya Watanzania wote wapate elimu bora. Madarasa yanayojenga kila kata vijijini yanafanana na madarasa yanayojengwa Dodoma mjini, yanafanana na madarasa yanayojengwa Dar es Salaam, akiwa anataka watoto wote wa Kitanzania wasome katika mazingira bora na yanayofanana. Sasa kama yeye amefanya hivyo, ni wajibu wetu sisi wasaidizi wake pia kuhakikisha dhamira yake tu ya kukamilisha ujenzi inakamilika. Leo tumepitia shule chache ambazo kwa namna moja au nyingine bado ziko nyuma, na ndio maana tumezipitia. Yale yaliyoenda vizuri tunaacha wenyewe, maana wamejiweza kujisimamia huko, walimu wakuu na watendaji wameweza kujisimamia, spidi imekuwa nzuri. Hawa ambao wanashindwa kwenda kwenye spidi au kasi ya Mheshimiwa Rais ambaye kwa kweli anasema kazi iendelee na kweli anaiendeleza kasi kwa kasi kubwa, sisi tutashughulika nao. Mojawapo ya vitu ambavyo tumeviona udhaifu ni huu ambao tumeuona, mipangilio ya kazi hawana mizuri. Unakuta mtu anasema tutamaliza, nitamaliza, ni lugha ya kisiasa ya sisi ambao sio wataalamu, tunatakiwa tuiongee. Sasa mtaalamu anatakiwa aongee kwa takwimu, aongee kwa mpango kazi, aongee kisayansi. Hiyo ni moja tumeona ni tatizo. Lakini kuna shule moja tumekuta hata yule anayesimamia anashindwa kujieleza vizuri. Tumeagiza halmashauri wafuatilie, waangalie, kwa sababu madaraka ya kumweka pale au kumtoa yako mikononi mwao, lakini tumesema huyu mtu hatusaidii katika ujenzi wa ile shule. Lakini ukiona ile darasa la shule ya SEQUIP limepewa milioni 470 na bado iko nyuma, wakati katika mkoa tuna shule za namna hiyo 11, na kati ya hizo ziko ambazo tayari zimesajiliwa kwa ajili ya kuanza kidato cha kwanza mwaka kesho kupokea wanafunzi. Sasa ukuta hii ambayo bado safari yake ni ndefu, tunaweka maswali mengi kuwa aidha kulikuwa na tatizo kwenye usimamizi, aidha kulikuwa na wizi, aidha kulikuwa na kitu kingine ambacho hakiko sawa. Hata ungekuta hujamaliza usingekuta kwa ngazi ile, kwa sababu bado iko nyuma sana. Kwa hiyo kuna mambo mawili niweze kuyaagiza. Mojawapo, TAKUKURU waje wafanyie kazi ile shule, labda kuna kitu hakiko sawa sawa, watusaidie kujua kwa nini upungufu umekuwa ni mkubwa hivyo. Najua maeneo mengi kulikuwa na upungufu ambao ulikuwa unaweza ukabebwa na halmashauri kwa urahisi kukamilisha. Unakuta ni milioni 20 naongezwa kwa halmashauri inaweza au 30, lakini kuambiwa zaidi ya 90 maana kuna kitu cha ziada. Kwa hiyo lazima wakifanyie kazi, wenzetu watusaidie ili kuweza kufuatilia. Lakini la pili, injinia yuko mmoja kwenye halmashauri nzima, nayo ni changamoto. Ni kweli sina hakika kama pia ana usafiri wa kupita kila mahali, lakini anatakiwa mkurugenzi sasa afanye juhudi ya kutafuta injinia mwingine hata wa muda. Kuna majimbo mawili hapa, na kati ya wilaya kubwa, wilaya ya Mpwapwa pia ni kati ya wilaya kubwa, ina maeneo mengi. Kwa mtu mmoja huenda kuzunguka maeneo mengi ili akasimamia ubora ni changamoto. Kwa hiyo watafute injinia, kama wakimpa miezi miwili tu mkataba asaidie kwenye usimamizi. Lakini vinginevyo muda uliobaki ni mfupi. Wizara, Mheshimiwa Waziri alituagiza tarehe 15 madarasa yakamilike mwezi wa 12. Sisi tukakaa mkoa tukasema hapana, sisi tuende kwa spidi ya tarehe 5 Disemba, na tukapanga ile working schedule, kila wiki ni kazi gani, kila wiki ni kazi gani. Wiki hii ilikuwa ni wiki ya kuweka dari au kupiga gypsum, lakini ukiona hapa unaona safari bado iko nyuma. Kwa hiyo nitoe wito kwa mkoa mzima, wote wafuate ile shadow, na aliye nyuma ajipange namna ya kufanya kazi mara mbili usiku na mchana, ili tuende sambamba na yale maelekezo ambayo tumeyatoa, si kwa faida ya kwetu, ni kwa faida ya Watanzania ambao Mheshimiwa Rais amejitoa kutafuta fedha kwa ajili ya kwao. Sisi tusiwe kikwazo cha kuwakwamisha hao wananchi ambao wamepangiwa madarasa vizuri na ambao wameshafanya mtihani wakati wote. Kuanzia sasa huenda tukapokea kwa darasa la form 1 wangapi wanakuja katika mkoa wetu.
Lakini vinginevyo tutafanya kazi, hatutalala ili madarasa haya yakamilike, na Mheshimiwa Rais dhamira yake ya kazi iendelee, lazima sisi tufanye kazi iendelee. Ambaye hatawajibika anajua huwa tunafanya nini. Mwaka jana waliona wakati wa madarasa ya Uviko tulifanya vitu vingi sana, na wengine hawako kwenye nafasi zao tena, kila mtu kwa staili yake. Kwa sasa kila mtu ajipange, kwa sababu hii ni dhamana uliopewa, kwa maana uliaminiwa kwa dhamana hiyo. Sasa wewe ndio kazi yake kuonyesha kuwa unaaminika ulipopewa au huaminiki. Kwa kila mtu ajione kuwa ana nafasi ya kujitetea mwenyewe kwa kuonyesha kazi yake. Vinginevyo ukishindwa kujitetea, basi wengine wakishindwa kukutetea nao usije ukalaumu, kwa sababu mwenyewe umeshindwa kujitetea kabla yao.